Ni ligi kuu nchini Kenya mubashara leo kutoka uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Umepiga nyekundu na nyeusi, watakuwa wanaongozana na wachezaji wa timu zote mbili. Bidco United wakiwa wamepiga uzi wao wa njano. Kikosi chake Fred Ambani, mabadiliko ni 6 kutokana na kikosi kilichopoteza kule Kericho dhidi ya APS Bomet. Kikosi cha Anthony Ahulia naye pia amefanya mageuzi 6 ndani ya kikosi chake. Pengine hata ukikata damu yao utaiona nyeupe na samawati. Papo kwa hapo anapuliza kipenga chake Duncan Ogosi kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana Ulinzi Sports Complex. Wapo nyumbani leo, chui mnyama mkali kabisa AFC Leopards. Naileta ndani Victor Otieno amekataa. Timothy Rashid yupo chini, mlinda lango Timothy Rashid, na kuishia kumdhuru kipa Timothy Rashid. Yes, pale pale guu lake la kulia Marvin Amuka ambaye alikuwa anataka kucheza mpira licha ya kuwa wamemaliza nafasi ya pili msimu huu, lakini angalia mapenzi makubwa wanayo kwa timu yao. Yupo Victor Otieno, yupo Ronald Bebeto Sichenje, anaicheza Sichenje, naikosa. Alileta ndani Ronald Bebeto Sichenje. Goli la Kariobangi Sharks limefungwa naye Humphrey Omondi Aroko. Anaingia ndani Victor Otieno, Otieno anaikosa. Duncan Ogosi hiyo hapo alitiririka tiriri. Victor Otieno hakuguswa, lakini hata wananchi nao wapo bwana, bila kusahau timu ya Luanda Villa wapo hapa kwa tabasamu tanusi. Hamangala Thomas Wainaina analeta chini kwa chini, itakuwa ni kona, manake uligusa mchezaji wa AFC Leopards. Unaenda tukamaliza kipindi cha kwanza bila goli, na papo kwa hapo mwamuzi wakati Duncan Ogosi anapuliza kipenga chake kuashiria 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika bila goli. Dennis Murunga eneo lile la kati amefikia 50-50 zile. Atakuwa anaionja ligi kuu ya Kenya. Kijana mdogo ambaye ametokea shule ya upili ya Butere Boys anaivaa uzi wa chui na atakuwa anacheza ligi kwa mara ya kwanza, debut yake leo. Karibuni tena kwa 45 za kipindi cha pili, bado AFC Leopards bila, vijana wa Bidco United bila. Utaendelea kuwa nami Charles Onyango Mabululu. Vincent Mahiga Jr kwenda kujibu sasa. Kikwaya ameikanyaga tena kwake Victor Otieno. Victor Otieno! Victor Otieno almaarufu Aguero anaachia fataki mpaka ndani ya kamba zile. Aliandaliwa pasi na nguvu mpya Dennis Kikwai, akaona space pale, akaachia fataki. Kipa Timothy Rashid pale pale ukamvuka ukampita, alishia kudaka nyasi tu. Victor Otieno goli lake la pili msimu huu, anawapa goli la utangulizi hapa Chui AFC Leopards. Bado anarudi tena yule yule Victor Otieno Aguero. Victor, oh! Anaokoa Timothy Rashid, lakini pia anaondosha ulinzi wale wa Bidco United. Alifanya makosa Stephen Okola, aliingia kujibu Victor Otieno Aguero. Pengine nia yake ilikuwa ni kuchip juu yake Timothy Rashid, isivyo bahati ikaokolewa naye kipa yule Timothy Rashid. Mpaka sasa Fred Ambani ana goli moja na tabasamu. Amewekea kwenye njia Collins Akite.
Nguvu mpya, Collins Akite amepenyeza pass kwake, anaokoa Katasi. What a save yake Humphrey Katasi. Kazi kuntu ameifanya. Amewekewa kwenye njia Christopher Koloti the Bull. Koloti amechambua kwanza, mithili ya karanga. Koloti! Anakataa Timothy Rashid. Chiafataki bana, nzito kweli kweli Koloti. Kelly Okonji Matata na wahesabu kama njugu. Kelly naikosa move yake Kelly Okonji Matata Madi alikosa lango pale Kelly Okonji Matata. Baada ya kazi kubwa alihesabu moja baada ya mwingine, utadhania na hesabu sensa. Kelly Okonji Matata bado hawajachoka, wanachui wanarudi tena. Baijana kataa Timothy Rashid. Pata mhandisi wetu wa umeme, inaletwa ndani huku, anakataa kichwa, kichwa kama mkuki yake Victor Kunyili ashitushe, ameachilia kichwa mijeledi kwa weka sawa hapa Bidco United. Alichonga ndani akaicheza kichwa Mune, lakini ikamkuta Victor Kunyili ambaye anafanya mambo kuwa sawa hapa ndani ya Ulinzi Sports Complex. Krosi na kona yake Thomas Wainaina, kichwa chake Victor Kunyili, 1-1. Murang'a Seal magoli mawili, Mara Sugar goli moja. Kwa hivyo mechi zote tumeshuhudia goli. Akite, Collins Akite leta cutback ndani huku Kunyili. Kunyili! Ni nguvu mpya Amos Ochieng. Anaimaliza kazi yake Victor Kunyili. Licha kuwa wanashuka daraja Bidco United, lakini watachukua alama tatu mbele ya Chui. Kazi ilianza eneo la kati, ikawekwa pembeni kwa Collins Akite Okelo, ikaletwa ndani katba kwa Victor Kunyili, shuti ikamkuta right on cue pale pale, akaimalizia Amos Ochieng na kufunga goli lake la kwanza ligini, msimu wake wa kwanza ligini, na kuwapa goli la pili Bidco United, goli ambalo atalikumbuka kweli kweli Amos Ochieng. Victor Kunyili atakuwa anapumzika, akijaa ndani David Wafula anamaliza msimu na magoli matatu Victor Kunyili, hata bila kugusa mpira David Wafula aliletwa ndani kumaliza muda tu. Pazia ya msimu wa mwaka 2025-26 imetamatika kutoka uwanja wa Ulinzi Sports Complex. AFC Leopards wamekubali kula nyasi leo goli moja. Bidco United wana mafuta wa Bidco magoli mawili. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, hadi msimu ujao, wacha dimba itambe.